What up, what up, what it is, what does Valmovick speaking right here. So let's talk about indicators, by the way. What the hell, what the hell, what the hell, what the hell, what the hell? Indicators kweli zinafanya kazi au ni mieyusho au ni mizinguo au tunapotezeana muda? Honest to say, indicators zinafanya kazi. Tangu nimeanza kutrade, tangu nimeanza kujifunza kutrade, nilianza kutumia indicators kwa sababu nilikuwa sijui what the hell is this thing, by the way, what the hell is this, kitu gani ndo nini hapa, nilikuwa na sielewi chart ndo nini, sijui hata chart kama ni chart kweli au sijui hata neno kama zinaitwa chart, nilikuwa sielewi. And then nikakutana kuna kitu kinaitwa indicators nini. After that nikajua, oh, kumbe hawa jamaa wana trade kwa kutumia indicators, so let me start using indicators. Wakati huo sijui price action, sijui kuna swala la trend, sijui kuna swala la news, sijui kuna swala la blah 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 and all that stuff. So what I did, nikaanza kutumia indicators right away. Boom. Na indicators kama nilikuwa napenda kutumia sana kuliko zote ni RSI. This part by over here, chini over here. This was beautiful, beautiful, beautiful. Hii nakumbuka hii RSI nilitumia sana. Nilitumia sana indicator and then make some profit na nika lose some a lot na nika make some profit back, nika lose some profit. So roller coaster, up and down, up and down. But this indicator was really good. Indicator pia nilikuwa natumia moving average. Moving average is very good indicator ambao mpaka sasa hivi bado naitumia. RSI natumia kidogo, sio sana, sio sana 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 RSI, lakini natumia sana ni indicator. By the way, hii hapa pia indicators, yani nilichokigundua ni kwamba indicators inategemea na strategy unayoitumia. Yani ni kama vile strategy fulani inaweza kutumia indicator hii, strategy fulani unaweza kutumia indicator hii, strategy fulani unaweza kutumia indicator hii. Kwa hiyo unakuta haimaanishi kwamba kila strategy unaweza kutumia indicator zote. Inategemea na strategy unayotumia wewe. Kwa hiyo kama kwa mfano unatumia patterns au kama kwa mfano unatumia support and resistance only, yeah, unaweza kutumia RSI, inaweza kusaidia. Kama una trade trend trading, trade, yani wewe mwanzo mwisho unafuata trend only, ndio hiyo moving average inakuja in place, kwa sababu moving average inakusaidia kujua where the trend is. Kwa hiyo unakuta kwamba kila indicator inatumika, ina matumizi yake. Ndio maana mimi napenda kutumia mfano wa kama unaendesha gari, kuna gear namba 1, gear namba 2, gear namba 3, namba 4 mpaka namba 5, namba 6 mpaka magari makubwa. So kila eneo lina gear yake. Ukiwa kwenye mlima unaenda na gear namba 1 kwa sababu ni kwenye mlima. Ukienda kwenye mtelezo unaweza kwenda mpaka gear namba 4. Barabara imenyoka ndio mpaka gear namba 6. So ni wewe mwenyewe unaidepend na ni indicator gani, ni strategy gani unatumia, na hii strategy inafaa kutumia indicator fulani. So all in all, kila indicator zimetengenezwa kwa sababu kwa jinsi mimi zimetengenezwa ili kutusaidia kutrade, na issue ninayoiona ni kwamba ni vyema utumie indicator kufanya kwa kutumia confirmation. Yaani kama vile baada ya kufanya analysis ya market nzima, kitu cha mwisho unachoweka ili uhakikishe kama kweli setup yako ni sahihi au sio sahihi, ndio unatumia indicator, kwa sababu indicator inakusaidia wewe kufanya confirmation, inakusaidia wewe kujua what the hell is going on, kama kweli ni sahihi au sio sahihi. So sio kitu ambacho wewe tu unaangalia indicator 100% na una trade and then unategemea kwamba utawin all every day and all that stuff. Although to some extent 100% indicators as well zinasaidia sana kujua hali halisi inavyoenda, ila usitrade indicator based kama yenyewe ilivyo, kwamba kwa mfano kama kwenye RSI, kwa mfano RSI, kama kazi ya RSI ni kwamba strategy kwa kutumia, kama unatumia indicator ya RSI ni kwamba price ikiwa na hizi setup zinabadilika. Kwa kama ikiwa original kama hivi ipo kwenye 70, kama unavyoona hapa 60 sasa nini, iko kwenye 70 kwa 30. 70 kwa 30 ndio normal, ndio kama vile default settings. Lakini unaweza kaamua mwenyewe ukibadilisha. Unaweza kama kubadilisha hizi input, kama badala ya 70 unaweza kurudisha iwe 80 au iwe huko iwe 20.
Click OK, price inapanda juu kama kawaida. Umeona imeshafika level hiyo, ishafika level hiyo. Lakini tukisema tuiache kama ilivyokuwa kwenye 70, mimi ndio nilikuwa natumia 70 kwa 30, na kipindi hicho nilikuwa sijui kama hizi settings unaweza kuzibadilisha, nikajua kwamba ni mwanzo mwisho 30 kwa 70. Na basically nilichokuwa nafanya ni kwamba price ikifika above, yani ikishavuka tu huku juu, najua price inaweza kushuka chini. Ikivuka tu huku juu, najua price inashuka chini. Ikishuka huku juu, price lazima ishuke chini. So swala la trend kwamba kuna trend and all that stuff na nini na nini, kwa sijui. Kwa hiyo unakuta kwamba price imeingia huku juu, mimi naingia kwenye trade, sijui sielewi masuala ya trend au nini. Kwa hiyo unakuta kwamba kama market ikiwa on a trending movement, ina trend imepanda kwenda juu na RSI inaonyesha iko overbought, mimi sijui kama price ipo kwenye trend, kwa unakuta price inaendelea kwenda juu na lose. Kwa mfano, kuna mfano mzuri hapa. Mfano mzuri hapa nimeuona. Mfano mzuri kama huu hapa hivi. Price imeshaingia above 70, very good. Kwa hiyo kama ningeingia kwenye trade hapa sell, ninge lose hii trade kwa sababu kama ukiangalia bado price inaendelea kwenda juu. Bado price inaendelea kwenda juu kuanzia hapa. Kwa hiyo unakuta kwamba price ikiwa above 70, kama ikiwa kwenye trend, unaweza ka lose trade zako a lot. Unaweza ku lose trade kwa sababu the price is all the way trending na imefika hapa juu kweli, unaona imefika above 70. Ukiingia sell hapa lazima lose trade kwa sababu price iko juu. Na hapa ndio indicators, kama ukitrade kwa kutumia indicators peke yake, hauangalii kitu chochote, that's why you don't lose. Na hapo ndipo ingia chaka, mimi nasema umeingia chaka, bonge la chaka, yani unashangaa trade price inaanza kwenda juu, wakati iko juu unaanza kusema indicator mbona sielewi, au inasema uongo na nini, but ni kwa sababu umeingia kwenye trade kwa kuangalia only indicator, hujaangalia movement ya candlestick zikoje, hujaangalia price trending nzima ikoje, hujaangalia labda higher time frames zinasemaje. Wewe umeingia kwa kufuatilia tu RSI iko kwa namna gani. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba kuangalia kutumia indicators peke yake bila kuangalia other factors kama ni price action, kama ni trend, kama ni higher time frames zinasemaje, kama kuna support and resistance somewhere, hizi trading zone, demand and demand, demand and supply zones. Kama hujaziangalia hizo, wewe ukaangalia tu indicator peke yake, iwe ni RSI au iwe ni moving average au iwe ni MACD au nini zote, utakuta kwamba utakuwa una lose more than you win, kwa sababu wewe unaingia kwenye trade kwa kufuata only one factor ndio ambayo inakuwa sio vizuri na sio vizuri kwa afya yako. So kitu kinachohitajika ni kwamba ni kutumia hizi indicator kwa kuchanganya strategies zingine. Kwa mfano unatumia support and resistance, support and resistance, yani wewe ni kuangalia tu support and resistance peke yake. Kwa kutumia indicator ya RSI it's gonna be really cool. Kwa mfano kama hapa tu sasa hivi nimeshaona kuna mfano very very good mfano hapa ambao which is really beautiful, which is excellent, na kama ungekuwa unatumia hii RSI ingekusaidia kuleta matunda mazuri. Kwa mfano hii hapa. Hii hapa iko very amazing kabisa, very beautiful over here. Kama ya kwanza ingekuwa ni hii hapa umeiona, so kaweka line hapa tufanye hii inakuwa bado haijatokea na hii bado haijatokea. Hiyo umeiona ya kwanza hii, so unasubiri price irudi hapa ili uingie short and crush it. So kama unatumia RSI unaona kuna price RSI, unaona price imerudi hapa juu na RSI pia vile vile inakuwa ipo above 70. Kwa hiyo obviously kwa sababu kwanza kabisa support and resistance, kwa kufuata strategy ya support and resistance, price kwa hapa kwanza ilienda ikashuka, imeenda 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 imerudi hapa juu, then you know that price action ya kwanza ndio hiyo. Support and resistance ni kwamba imeenda kile imerudi tena kwenye support area, sawa. Pili inakuwa ni double bottom, hiyo ni second option. Third, RSI inakwambia kwamba price iko above 70, overbought. So hiyo ni kama vile indicator na yenyewe inakuongezea sababu ya tatu. Kwanza ni support and resistance, support and resistance kwamba price imerudi kwenye support area which is beautiful.
Second of all, it's a double bottom, double top pattern, which is really also excellent. Third option, RSI imefanya mambo yake hapo. So hapo nasema kwa okay, kwa kutumia hizi part nani tatu naweza nikaingia tena, nikaingia short hapa, and then as usual you crushed it as well. Ukasema nasubiria hii area nione kama price inaweza ka reactive tena upya, hivyo hivyo vilivyorudi hapa juu, the same thing, triple top 1 2 3. This is a beautiful another one setup. Ukiangalia price kidogo iko above 70, lakini haikukaa muda mrefu sana, so you might also decide uingie au usiingie, but as you can see price iliendelea kushuka chini. Kama ungeamua kufuata tena hii strategy, kama ungeamua kufuata hii indicator as well, ingekusaidia pia kuingia kwenye hii trade na uka crush the market as usual. First time kama sasa hivi tunavyoongea nayo sasa hivi bado haijavuka and price ipo kwenye maeneo hayo, so maybe unaweza ukasema okay, siingie kwenye hii trade maybe mpaka hii indicator ifike huku juu ndio nitaingia kwenye trade. Yeah, hiyo ni hasa ni other option kwa sababu nyingine ulikuwa nazo ni support area, support area, support area imekuwa very strong three times, maybe perhaps kwa sababu ishakuwa three times, hiyo masuala ya supply and demand inaweza kuwa imechoka, kwa hiyo price inaweza kaendelea kwenda juu, but ukiamua kusubiria, kama unaamua kutrade kwa hii area unataka kutrade, unaweza kusema nisubirie hii indicator ifike kwenye 70. Ikishafika kwenye 70 naingia short and you gonna crush it and then you see how it's gonna roll. But hiyo ni kwa kutumia support and resistance strategy. So kwa kutumia RSI, that is how you can do it. Unachanganya indicator na strategy yako mwenyewe. Usitrade indicator peke yake kama ilivyo, utaingia chaka. That's what I know about it, indicators. Kama kwa mfano wa kama unatumia moving average, moving average ni kusema kwamba moving average ni nzuri sana kwa kutrade kwa kutumia kwa follow trend, na mara nyingi huwa tunatumia moving average kama market iko on a trending movement. Kama na namna kutrade ya kuingia hii na hapa naongelea kidogo, lakini nitakuwa na video nyingine naongelea moving average. Mara nyingi moving average tunaingia trade kwenye trade pale inapo price inaporudi kwenye moving average, yani kama vile kwa mfano wapi, kwa mfano price imeenda ime close kama hapa, imerudi kwenye moving average hii area, ikirudi tena juu unaingia hapo juu unapanda nayo, ikirudi tena kwenye moving average unaingia juu unapanda nayo kama ni hivyo. Yani ni whenever price ikishakuwa juu ikirudi kwenye moving average, that's where we are like the area ambayo inabidi uingie tena kwenda nayo juu kwa kufollow trend kama inavyotakiwa. Na kwa mfano hapa ilikuwa very amazing, lakini ilishindwa kwenda juu zaidi. Ilipanda juu vizuri, ilivyorudi hapa itakiwa uingia kwenye maeneo haya kwamba imerudi kwenye moving average, so perhaps maybe inaweza kaendelea kwenda juu, lakini as you can see kama uliingilia maeneo haya unaweza kuwa umecrush hii trade kwa sababu iliendelea tena kwenda juu ndio make some very small pips, but as you can see indicators zinatumika ni nzuri na zinafanya kazi kama unajua namna zinavyotakiwa kutrediwa, yani kama unajua indicator hii inatakiwa kutrade kwa namna fulani. Kitu kingine ambacho inabidi ujue ni kwamba indicator pia inahitaji ujitahidi sana uchanganye na strategy zingine, yani usitrade kama indicator kama yenyewe ilivyo, kwa sababu kama inavyojua ni indicator, ina indicate tu, haikupi signal, inakuindicatea kwamba something has happened. Na mara nyingi sana hizi indicators zinakuwa zinatoa taarifa ambazo ni za nyuma, sio za mbele. So kinachotakiwa ni kwamba kujua kwamba ni kwamba zinakusaidia tu kujua what happened nyuma ilikuwaje, nyuma ilikuwaje, what happened nyuma. Kama hapa inasema nyuma hapa price ilipofika hapa ilishuka chini, ilipofika hapa ikashuka chini, ilipofika hapa ikashuka chini. So you know maybe ikifika hapa itashuka chini as well. Ila pia at the same time kama unaangalia support resistance as well the same thing, kwa sababu support and resistance ni kile kile, kwa sababu price ilifika hapa ilishuka, kwa kweli ilifika hapa itashuka, ikifika hapa na itashuka, so maybe ikifika hapa tena itashuka, but hiyo sio always kwamba ndo case ndo hiyo, lakini don't trade indicator peke yake. Trade indicator kwa kuchanganya strategy zako ndio uta crash. Ndio maana tunasema indicator zinafanya kazi kama unajua namna ya kuzitrade. Kama hujui namna ya kutrade utaingia chaka na utasema indicator sio zifanye kazi, but what I know zinafanya kazi and you can crush it. Cheers and thank you very much. Bye bye.